Ni dawa gani unazipenda kuliko dawa zote?
Dawa.
Na Kipili Extra. Na hii ni Kipili Extra, nyumba ya burudani. Ungana nasi. Mambo vipo Tanzania bwana, kwa majina naitwa Robson Jacob Cradis, kipenda niite Love B, na hii ni Kipili Extra ambapo tumepata nafasi ya kutembelea katika chuo cha afya Ndolage, na hapa tuko na dada ambaye ni mwanachuo wa chuo cha afya Ndolage. Dada, mambo vipi?
Safi mzima.
Safi kabisa. Watu wangependa kujua unaitwa nani na unatokea mkoa gani au wilaya gani katika mkoa wa Kagera au hata nje ya mkoa wa Kagera.
Okay, mimi kwa majina naitwa Sarah Wolfgang, natokea hapa hapa wilaya wa Muleba, mkoa wa Kagera. Ndio.
Okay, tunakuona upo hapa. Wewe je, ni mwanachuo au
Yes, mimi ni mwanachuo kwa upande wa famasia.
mwaka ngapi?
Niko mwaka wa kwanza.
Kwa nini umechagua chuo cha afya Ndolage ukaacha vyuo vingine?
Nimechagua chuo cha afya Ndolage kwa sababu ni chuo kizuri, kimeweza kuzalisha wanafunzi wengi wazuri ambao wanatoa huduma nzuri kwa jamii. Kwa hiyo na mimi ikawa imenishawishi kuja kusomea mahali hapa.
Okay. Kozi yako inaenda miaka mingapi labda?
Nategemea kusoma miaka 3.
Miaka 3. Na huu ni mwaka?
Huu ni mwaka wa kwanza.
Umeolewa?
Ndio.
Ah, yani Mr. kakubali nini fresh?
Yes, ameniruhusu.
Ukaamua kuja. Ulikuwa wapi zamani?
Nilikuwepo tu nyumbani.
Lakini ukaona kinachopatikana Ndolage sio haba ukikose. Ukaona na wewe uweze kujiongea. Unawaambiaje ambao sasa labda tayari wameshaolewa kama wewe lakini wameona wanahitaji lakini wakaona kama labda muda umewaacha, unawaambia nini watu kama hao?
Na washauri wa wakonvinsi waume zao waje waendeleze wasomeshe.
Unategemea baada ya kumaliza hapa unaweza ukaendelea na masomo au ndio unaenda kutafuta ajira?
Kwa kweli sijajua bado. Ngoja kwanza nipambane na hii ngazi ya kwanza, nikimaliza ndo naweza nikaangalia upande wa pili.
Safari bado. Okay. Unawaambia nini sasa wale wazazi ambao labda wana watoto wao wamehitimu form 4 wapo lakini hawajaona cha kuwafanyia, unawaambia nini sasa?
Na washauri tu wapambane, watafute pesa, walete mahali hapo wakasoma wapate elimu nzuri.
Okay. Baada ya kuhitimu unatamani kuwahudumia wagonjwa aina gani labda?
Kama ni kuwahudumia wagonjwa wa aina mbalimbali. Kwa mfano kama mimi na base kwa upande wa kutoa dawa. Yes.
Ni dawa gani unazipenda kuliko dawa zote?
Dawa. Penda magnesium.
Kwa nini?
Hapana, niache bana.
Asante sana. Naomba utume salamu kwa watu watatu, yani ambao ni watu muhimu sana kwako, au tukuongezee kidogo wao wanne hivi.
Waneti, salamu za kwanza namsalimia mwanangu akiwa Santa Joseph Rutaba anaitwa Success, namwombea masomo mema. Ya pili namtumia mume wangu kipenzi Daso Bariki Kage akiwa wilaya ya Kyerwa pale Rwanyango dispensari. Za tatu nawatumia ndugu zangu akiwa hapo Kafunjo kwa familia ya marehemu Wolfgang na marafiki zangu wote niliosoma nao Harvest mwaka 2012, nawakumbuka sana na nawapenda sana.
Bado moja.
Ya mwisho namsalimia rafiki yangu Adilia popote pale alipo, namkumbuka sana.
Neno moja kwa mkuu wa chuo cha afya Ndolage.
Namtakia afya njema na maisha marefu yenye baraka, endelee kuongoza chuo chake.
Vipi msosi kwanza, uko poa?
Msosi uko poa? Ndio.
Mnapata chakula kizuri, malazi mazuri hapo. Kweli?
Yes, tunawashauri watoto, wazazi wote walete watoto wao wakasomea hapa, kuna raha.
Asante. Hapa Ndolage, hapa ndipo kwenye raha, msisumbuke pengine. Na Kipili Extra. Na hii ni Kipili Extra, nyumba ya burudani.